Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa. Ulimwengu wa Illuminati pamoja na Freemasonry ni ulimwengu wa siri kubwa sana zilizojificha katika alama mbalimbali, na alama hizi zimekuwa zikituzunguka kwenye maisha yetu ya kawaida. Alama hizi zinaweza zikawa zinachukuliwa kawaida katika ulimwengu wetu, lakini katika ulimwengu wa Freemasonry pamoja na Illuminati ni zenye maana kubwa. Zinawatambulisha waumini wa dini hiyo na wafuasi mbalimbali wanaofanya kazi kwa kusaidiwa na Illuminati au Freemasonry. Imezoeleka alama hizi kuonekana kwenye video za muziki pamoja na wasanii mbalimbali wa burudani ya muziki pamoja na maigizo duniani kote, kama vile Jay-Z na watu mbalimbali. Lakini alama hizi zimekuwa hazichukuliwi uzito kwa wanamichezo. Na lazima tufahamu kwamba Illuminati na Freemasonry haihusiki na wanamuziki peke yao, lakini pia na watu maarufu katika sekta za michezo mbalimbali. Na hii inajumuisha mchezo wa soka, ngumi pamoja na riadha mbalimbali. Kuna majina kadhaa ambayo yamekuwa yakitajwa sana kwenye mitandao ya kijamii duniani kote kuhusiana na kuonyesha alama mbalimbali ambazo zinakadiriwa na zinahofiwa kuwa zina uhusiano mkubwa na Illuminati. Ukianza na mwanasoka Lukaku, amekuwa akionyesha alama ya pyramid mara kwa mara kama ile inayotumikwa na Jay-Z. Na wote tufahamu kwamba alama ya pyramid kwenye ulimwengu wa Freemasonry na Illuminati ni alama kubwa sana. Lakini pia Wayne Rooney amekuwa akionyesha alama ya pyramid mara chache, lakini kuna picha ziliweza kumnasa akionyesha alama hizo, na hivyo kumfanya aweze kudhaniwa anasaidiwa na Illuminati. Ukiachana na Wayne Rooney, ukija kwenye ulimwengu wa riadha, mwanariadha Usain Bolt amekuwa akionyesha alama mbalimbali kama ya kuficha jicho, alama za vidole pamoja na pyramid, vitu ambavyo vimemfanya awekwe kwenye front page ya watu wanaozungumziwa kuwepo kwenye imani ya Illuminati. Lakini pia kwenye mchezo wa kikapu nchini Marekani, LeBron James amekuwa akionyesha alama ya pyramid mara kadhaa kwenye tafrija mbalimbali pamoja na uwanjani anapokuwa na mechi zake. Na hii inaturudisha hapa nyumbani ambapo tunakutana na mwanasoka ambaye alizaliwa Uganda na baadaye akacheza vilabu vya soka mbalimbali nchini Kenya na nchi mbalimbali za East Africa, na baadaye akaweza kusajiliwa Simba Sports Club kwa mwaka 2018. Jina lake anaitwa Medie Kagere. Mwanasoka huyu amekuwa ni matata sana, ambaye anacheza katika timu ya soka ya hapa Tanzania inayofahamika kama Simba. Na kwa kipindi hiki cha mwaka 2019 katika ligi kuu amekuwa aking'ara sana na akiweza kuonekana kama ni mwanasoka kinara sana kutokea klabu hiyo ya Simba. Lakini kuna walakini kwenye alama yake au alama ambazo amekuwa akizionyesha wakati wa ushangiliaji wake. Kwa wanaofuatilia michezo watakuwa wanafahamu kwamba Medie Kagere amekuwa akionyesha alama au amekuwa akificha jicho lake moja pale anapokuwa anashangilia. Na hii inaleta walakini kwa sababu alama ya kufumba jicho moja ni moja kati ya alama kubwa sana kwenye ulimwengu wa Illuminati na Freemasonry. Alama hii imekuwa ikiwakilisha jicho moja ambalo linafahamika kwa Kiingereza kama all seeing eye, ambalo ni jicho linalodhaniwa na au linaloaminiwa na watu wanaoamini mambo ya Illuminati kwamba ni jicho linaloona vyote. Hivyo kuonyesha kwa ishara hii kwa mwanasoka huyu kutoka klabu ya Simba inaonyesha ni jinsi gani kuna uwezekano kwamba mwanamichezo huyu akawa anaonyesha ishara hiyo bila kufahamu kwamba ni ishara inayotumiwa sana na Freemasonry na Illuminati, au akawa ni mmoja kati ya watu wanaoamini vitu kama hivyo. Mwanasoka huyu ambaye alizaliwa Uganda lakini anachezea timu ya taifa ya Rwanda mpaka hivi sasa, amekuwa ni mmoja kati ya wanasoka ambao wanafahamika sana nchini Tanzania na wamevuma sana kutokana na kwamba amekuwa akifanya vizuri katika uwanja wa soka katika ligi kuu ya Tanzania. Kushangilia kwake huku kumekuwa kukileta tafrija mbalimbali kumekuwa kukileta furaha kwa washangiliaji wengine ambao ni mashabiki wa timu hiyo, ambao nao wamekuwa wakimuigiza katika kufanya alama hii ya kuficha jicho moja bila kufahamu kwamba alama hiyo ni alama kubwa sana kwenye ulimwengu wa Illuminati. Na tukubali au tukatae kwamba alama hii Imeweza kupewa promo au imetumiwa sana na Illuminati kiasi kwamba mtu yoyote anayeitumia alama hii anaonekana ni moja kati ya watu ambao wanaamini katika Illuminati. Na hapa hatupo kumpoint moja kwa moja wala kumshutumu Medie Kagere kwamba ni muumini wa Illuminati au Freemasonry. Lakini mwanasoka huyu mwenye miaka 32 amekuwa akitumia alama hiyo ambayo inatumiwa na Illuminati. Kwa hiyo jibu la kwamba Medie Kagere ni Illuminati au sio Illuminati halipo moja kwa moja, bali ni kutokana na ishara hiyo ambayo amekuwa akionyesha, ambayo inatupa walakini kuanza kujiuliza kwamba je, Medie Kagere anaweza kawa Illuminati au Freemasonry? Na watu wengi wamekuwa wakiwa na mijadala mikubwa kuhusiana na Illuminati na Freemason, hasa linapokuja swala la wanamichezo au watu maarufu wanaowapenda, na wakasahau kwamba Illuminati pamoja na Freemasonry imejumuisha watu mbalimbali ambao wanapendwa na ni watu mashuhuri sana duniani kote. Kwa hiyo si ajabu hata mtu unayempenda akawa chini ya Illuminati. Na Illuminati au Freemasonry si kama uchawi wa kawaida ambao mtu ataonekana akiwa amevaa mavazi ya tofauti au akiwa na hirizi. Ni aina ya dini au tuseme imani ambazo zinatumia teknolojia ya hali ya juu pamoja na unadhifu pamoja na utanashati na ustaarabu wa hali ya juu, kitu ambacho kimekuwa kikifanya watu wengi wasiamini kwamba watu hawa au mtu huyu ni Freemasonry kwa sababu hana alama yoyote zaidi ya alama au ishara ambazo amekuwa akizionyesha. Na hii ni duniani kote ambako watu mbalimbali kwenye michezo pamoja na kwenye burudani wamekuwa wakionyesha alama mbalimbali ili kujitambulisha kwamba wao wako chini ya Illuminati au Freemasonry. Swali linakuja kwako. Je, kwa ishara hii ya kuficha jicho moja na kubakiza jicho moja ambayo inaashiria jicho linaloona vyote la Illuminati au All Eye See, je, Medie Kagere ni Illuminati? Unaamini kwamba kuna uwezekano Medie Kagere akawa ni moja kati ya waumini wa Freemasonry au Illuminati, au ni alama tu ambayo amekuwa akiiweka kwenye ushangiliaji wake bila kujua au bila kujali kwamba inatumiwa na Freemasonry? Maoni yako unaweza kuyatoa kwenye sehemu ya comment, na ukishamaliza tafadhali naomba subscribe ili kuweza kujipatia makala mbalimbali zinazohusiana na Illuminati pamoja na Freemasonry.